Wakati klabu ya JKT Tanzania chini ya Masau Bwire ikimkaribisha Yanga Africans katika dimba la mitaa ya huko Mbweni, na nikwambie kwamba nitakuwepo kwa siku ya leo kushuhudia mtanange wa JKT Tanzania, ambapo nitakupa full package ya stories nzima ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Tuachane na story hizo ambazo zimekuwa zikitrendi. Bana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ambayo inafanya vizuri sana kwa Tanzania, nikizungumzia klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hili la Tanzania. Tunafahamu kabisa kile ambacho wamekifanya hususa katika dabi ambayo imeshakwisha kupita ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo klabu hiyo walikutana wababe wawili, nikizungumzia watoto wa mjini, dabi ya Kariakoo, ambapo Yanga Africans waliweza kumkaribisha Simba Sports Club ama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokea pale mitaa ya Kariakoo Msimbazi katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 11 kamili. Mechi iliweza kutamatika kwa 2-1, ambapo Simba Sports Club aliweza kupata mbili, lakini amini moja, lakini pia upande wa Young Africans aliweza kupata mbili. Bana, mshike mshike kuelekea katika kipindi cha usajili ambapo kinafanyika soon as possible. Tunafahamu kabisa timu zote zimekuwa na dhaifu kabisa, hususa watani wetu Simba Sports Club ambao wenyewe ni watani wa jadi Simba na Yanga, lakini pia Simba wamekuwa na nyakati mbovu sana katika upande wa usajili, lakini pia kikosi chao kimekuwa kimezorota kweli kweli. Kunani katika dirisha la usajili, kipi ambacho kitafanyika? Basi nitakusogezea popote ulipo duniani. Twende kwa upande wa mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa nchi wa soka la Tanzania, nikizungumzia Yanga Africans ambapo makao makuu yao yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Wenyewe bwana wanakuambia kwamba wanaendelea kukiboresha kikosi chao, lakini pia huku kocha Miguel Gamondi akiamini na kusema kwamba kikosi chake bado kipo ovyo, lakini pia anaweka nyakati za kukiweka kikosi kuwa sawa na kuweza kufanya makubwa hususa katika misimu ambayo inakuja, na yeye ameamini kwamba lazima aweze kujizorea lile taji la NBC Premier League, taji la CRDB Bank, taji la Ngao ya Jamii. Hicho ni kitu ambacho amejiwekea na kusema kwamba lazima aweze kuvifanya na kuweza kuleta manufaa makubwa sana hususa katika soka la hapa Tanzania. Bwana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa Fiston Mayele, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni icon ya Yanga kipindi kile. Tunafahamu kabisa kitu ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kwamba ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kweli kweli, lakini pia ameweza kuuzwa kwa bei kubwa sana, bilioni 2.5 kutoka Dar es Salaam Young Africans kuelekea huko kwa watu wa Misri ama kwa Waarabu, ambapo tunafahamu kabisa kile ambacho kinaendelea. Tumeweza kushuhudia ugomvi kati yake na Young Africans, na hususa aliweza kuhojiwa na kituo ambacho ni wadhamini wa soka la hapa Tanzania, ambapo ni Azam TV, iwe Simba iwe Yanga, sio timu gani, basi ni mdhamini na kuonesha matangazo ya moja kwa moja, stori zote anazipeleka yeye kupitia kingamuzi chake cha Azam TV. Aliweza kufanya mahojiano na kusema kwamba anaona kabisa watu wa Tanzania wanaweza kumkosea kwa sababu wameweza kumfananisha mtoto wake na Djigui Diarra, ambapo ni taarifa ambazo zimezuka kweli kweli katika mitandao ya kijamii, ambapo yeye binafsi aliweza kuzungumza kwa chombo hicho cha habari cha Azam TV. Ibana, mbilinge bilinge za hapa na pale. Leo rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikizungumzia Engineer Hersi Said, ameweza kumpigia simu live kabisa na tumeweza kushuhudia wote, kwa maana hiyo simu imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kujua pengine hiyo simu imezungumzwa kipi haswa. Nimeweza kujaribu kutathmini na kusikiliza kile ambacho wamekizungumza. Ni kama Mayele ameomba msamaha, ameomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. According to Fiston Mayele, amesema kwamba wakiwa kule Misri upande wa timu yake ya Piramidi, ambapo amesema kwamba kwa mfano wakiwa wanacheza mpira hakuna cha picha, hakuna cha mashabiki kuwashangilia, wenyewe wakitamatisha mpira basi wanarudi makwao. Hiyo ni according to mkongomani huyo, nikimzungumzia Mayele Fiston kutokea pale mitaa ya Misri, ambapo ndio mechi, ambapo ndio timu ambayo anachezea. Bana, kuna taarifa ambazo zimezuka Mayele kurejea katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kuna taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wanafanya makubwa sana. Tumeshuhudia kile ambacho amekifanya, basi kina deserve kwa kabisa kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye anafanya ni ana umahiri mkubwa sana. Tunafahamu kabisa hususan katika misimu ambayo imepita ameweza kufanya makubwa sana. Kile ambacho amekifanya basi ni kuweza kupata medali ya Caf Champions League, ambapo mwaka 2022 2023 ameweza kufanya makubwa. So ni ana deserve kabisa kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye yuko bora zaidi. So ni kongole kwake ambaye amezidi kufanya mabadiliko makubwa sana hususan katika kikosi cha watu wananchi Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Bwana Mayele ameweza kuzungumza leo na rais wa Yanga. Hii ni kumuomba kujiunga na klabu ama kurejea katika klabu yake ya zamani, ikizungumzia klabu mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, kwa sababu ameona kabisa kule anazidi kushuka kiwango, na kuna muda amesema kwamba huwa hapati namba katika kikosi cha kwanza, mara nyingi huwa anatokea benchi. Sasa yeye anaona kabisa hiyo ni dharau kwake kabisa, dharau ambayo ni nzito kweli kweli. Yeye amesema kwamba ameomba kile ambacho kimetokea basi waweze kumsamehe na waweze kumrudisha katika klabu yake, aendelee kucheza mpira na acheze mpira wa amani. Ameomba hadi msamaha wa Tanzania kwa maana aweze kurejea katika klabu hiyo na kuendelea kusakata ball kabisa. Hiyo ni according to yeye ambaye ameona kabisa ana makosa makubwa sana, kwa sababu ameweza kuwakosea sana Watanzania kipindi kile cha sakata lake na Young Africans. Aliweza kuthibitisha kwamba viongozi wa Yanga wamekuwa wampendi. Ni amesema kwamba ni kama hasira tu ambazo alizipata ndio maana akaamua awachafue, ndio maana ikawa ameamua awachafue katika mitandao ya kijamii. Maana kabisa hapa yeye binafsi ameweza kuwakosea viongozi, kwa maana kwamba ameona kabisa ana deserve kabisa kusamehewa, na ameomba radhi kusema kwamba akirudi basi atarekebisha makosa yake na atakuwa mtoto mwema. So hiyo ni kile ambacho amekizungumza yeye, tunaweza nikasema kwamba ni ya moyoni ambayo amezungumza na kutaka kusema kwamba kwa maana kwamba ameweza kuikosea taasisi hata chombo cha Yanga ama klabu ya mabingwa wa kihistoria, kwa sababu ni miongoni mwa vilabu ambavyo tunaweza kusema kwamba vimeweza kufia Tanzania, ambapo vimeweza kuzaliwa mwaka 1935. So tunafahamu kabisa kile ambacho kimefanyika basi kimekuwa kikifanya makubwa sana. So ni jambo ambalo limekuwa likitrendi sana na imekuwa ikideserve kabisa, na rais ameweza kumpigia simu live na nimeweza kunasa picha ambayo ameweza kumpigia live, nikasema kwamba lazima nikusogezee popote ulipo duniani kwa sababu utapata habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Ndivyo ambavyo Mayele ameweza kuthibitisha hilo na kuomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kunani pengine engineer atamwambia kipi haswa, nitakusogezea popote ulipo duniani. Una mtazamo gani? Na chika na comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.